Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. Like the video, share the video, like the audio, share the audio, subscribe the channel ili upate ukweli ambao utachukia au ili upate uongo kulingana na wewe au kulingana na mtazamo yako au kulingana na understanding yako. Unajua, naweza sema mimi nasema ukweli, lakini wewe unaona nasema uongo. Kuja upate hizo zote vitu vile ambao unataka, lakini mimi najua nasema ukweli na pia nataka nikufe kama nasema ukweli. Alhamdulillah, let me die saying the truth. Alhamdulillah. So kitu iko, tuko na mzee wetu hapa Raila Amolo Odinga, mzee kongwe, mzee ako na umri, mzee amekula chumvi, amekula magadi, amekula sukari, mzee amekomaa. Huyu ndio kingpin wetu. Hata kama ni mjinga ndio kingpin wetu, hata kama ni mchawi ndio kingpin wetu, hata kama ni mganga ndio kingpin wetu, hata kama ni K ndio kingpin wetu, hata kama ni king of property, king of slave, king of poor, huo ndio kingpin wetu. Uongee mbaya, uongee vizuri, mtukane, mcheke, mtupie matope, mtupie mavi, huo ndio kingpin wetu. Hata mtukane aje, huo ndio kiongozi ambao sasa tuko nayo kama Luo Nyanza, kama Nyanza, huyu ndio sasa kingpin ambayo tuko nayo. Tafadhali, hata tuseme nini, hata tuseme nini, hata tuongee vibaya, hata tuongee vizuri, hata tuongee uongo, hata tuongee ukweli, huyu ndio kingpin ya Luo Nyanza, huyu ndio kingpin ya Nyanza. Nani atakataa? Hata kama yeye ni mjinga, hata kama yeye ni coward, bila mimi nasemanga Raila ni coward na ni muoga na ni broker, mimi nasemanga hizo, lakini huyu ndio wetu, huyu mzee ndio tuko nayo, huyu ndio iko kwa market, huyu ndio available, huyu ndio yetu, huyu mzee ndio yetu, huyu mzee ndio kiongozi wetu, huyu mzee ndio kingpin wetu. Tunampenda na uzee yake, tunampenda na ujinga yake, tunampenda na coward yake, tunampenda na broker yake, tunampenda na usaliti wake, bila watu nasema huyu ndio wetu, huyu ndio yuko na huyu ndio sasa tuko nao sasa, mpaka siku Mungu atamchukua au mpaka siku yeye mwenyewe asema hataki. Hiyo ndio sasa tu, hiyo ndio kitu iko. Wapende wasipende, Kikuyu upende usipende, Kalenjin upende usipende, Wakamba wapende wasipende, mtu yote asipende apende, huyu ndio sasa kingpin ya Wajaluo, huyu ndio sasa kingpin ya Nyanza, hakuna mwingine, na mwingine bado hajatokea na tujue atatokea lini. So hata ukisema nini, wacha tuongeeni ukweli, tuache mambo ya kabila kando, tuache mambo ya mdomodomo kando, tuache mambo ya kuongea vibaya kando, tuongee tu ukweli. Nyanza, nani ndio kingpin? Nyanza, nani ndio kusema? Je, ni nani? Si ni Raila Amolo Odinga? Na ni Nyanza, nani anaweza mchallenge? Oluo Nyanza, nani anaweza mchallenge? Tuongeni ukweli, ni nani? We name them, weka hao kwa table. Nyanza weka kwa table zote, viongozi zote wa Nyanza weka kwa table zote, wale wako hai na wale wamekufa, weka kwa table, useme huyu anaweza mchallenge. Please tuongee tu ukweli, hata kama unamchukia huyu mzee, hata kama unachukua huyu babu, huyu ndio wetu tuko nayo. Huyu ndio sasa kingpin wa Nyanza, huyu ndio wa kusema Nyanza, huyu ndio wa kunena Nyanza, huyu ndio wa kukohoa huko, na hatuna wawili, tuko na moja tu. So hiyo ndio kitu naitanga kingpin, hiyo ndio naitanga kusema, huyu ndio naitanga kiongozi, huyu ndio naitanga leader. Si ukuwe na wawili wala ukuwe na watatu wala ukuwe na moja na nusu, la, unakuwa na moja, na huyu ndio wetu. Hata kama mimi binafsi namchukia kwa sababu ya tabia zake. Hakuna weakness kama binadamu, hakuna weakness kama binadamu one, hakuna weakness kama mzee two, hakuna weakness kama mtu amekaa kwa siasa sana, hakuna weakness kama binadamu, sisemi hizo. Mimi namuitanga coward. Kwa sababu gani? Anaogopa watu wake wanakufa na hawezi tetea. Mimi namuitanga broker. Kwa sababu gani? Hatujui ni kitu gani anataka kwa serikali, hataki president, yeye anakuanga broker. Kwanza mimi namuitanga broker sana, kwa sababu mimi nashindwa aje, jamaa alishindwa aje, Na jamaa anashindwa mara tano aje? Hata kama mtoto wako ni mtoto wako, hata kama anapigwanga shule, hata kama ni mjinga ni mtoto wako, hata kama ni mwendazimu ni mtoto wako, hata baba yako na baba yako ni baba yako, mama yako ni mama yako, hata kuwa ni mwendazimu ni mama yako, hata kuwa ni chokora ni mama yako. Hivyo hivyo tu pia, huyu ndio kiongozi wetu. Hata kuwa ni chokora ni kiongozi wetu, hata kuwa ni mjinga ni kiongozi wetu, hata kuwa ni broker ni kiongozi wetu, hata kuwa ni K ni kiongozi wetu. Huyu ndio sasa yuko kwa table, na huyu ndio available, na huyu ndio kwa ground, hakuna mwingine, na sijui mwingine atapatikana wapi. Unanipata? Kwa sababu mimi personal, mimi according to me, iko vitu namchukia Raila. Unajua ni vitu gani? Wacha ni name. Wewe niambia five times, wewe unasemanga tu umeibiwa, umeibiwa, umenyang'anywa, umenyang'anywa. Wewe hujui kunyang'anya? Hata kama uko na mtoto, mtoto wako ameenda shule, au mtoto wako anacheza na watoto wengine, yeye kila siku anakujanga amechapwa, amechapwa, amechapwa kwa shule, amechapwa, amechapwa. Utamsikiza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu utamchapa, ukamwambia usikuja hapa kwa umechapwa wewe pia. Hiyo ni moja ambayo namchukia mimi kama personal. Ya pili ambayo namchukia Raila kama personal, Wajaluo wanasimamanga na yeye, wanakufa juu yake, wanafanya kila kitu, lakini yeye aonyeshe effort ya kutaka hiyo kitu, aonyeshe effort ya kuprotect Wajaluo. Wanakufa after kukufa, hakuna solution yoyote inafanywa, mwaka enda mwaka rudi. Hiyo na Kenyatta tulikufa, Moi tulikufa, Kibaki tulikufa, Uhuru tumekufa, Ruto tumekufa, hakuna action imefanya. A leader ni a leader ambao ana protect his people. Hiyo ni number two. Number three ambao namchukia Raila Amolo Odinga ni kile nasema ni broker. Kwa sababu gani? Yeye akisapata ile kitu amepata, yeye akisa get hiyo kitu ameget, hataki kujua masapota yake wanafeel yake, hataki kujua eneo iko vipi. Kama angekuwa anaangalia mpaka benefit masapota ingekuwa mzuri. Yeye akisa broke yake ni hivyo, akisapata ile anataka ni hivyo. Hiyo ndio kitu ambao namchukia kipersonal. Ya ingine namchukia kipersonal ni muoga, hataki kuua, hataki kunyonga, hataki kupoteza watu.